Ukifuatia kwa makini watu waliofanikiwa, kuna baadhi ya tabia walizonazo watu ambao hawajafanikiwa hawana hizo tabia. So ili ufanikiwe nawe hauna budi kuzifuata hizo tabia walizonazo watu waliofanikiwa. Jambo la kwanza, watu waliofanikiwa hupanga shughuli za kesho usiku kabla ya kulala. Yaani kabla ya kulala anapanga ratiba yake vizuri ya kesho. Kwa moja kwa moja anakuwa anajua kesho nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Lakini watu ambao hawakufanikiwa huwa akimaliza kazi tu hajali kuhusu kesho au hafanyi maandalizi ya kesho. Akifika nyumbani tu ni kupumzika. Tabia kwanza ya watu waliofanikiwa huipanga ratiba ya kesho kabla ya kulala. Tabia ya pili ya watu waliofanikiwa husoma vitabu, lakini pia hutafuta maarifa sehemu mbalimbali, aidha ni kwenye tovuti, mitandaoni, hujiongezea maarifa kwa sababu kila siku maarifa mapya yanahitajika kwenye shughuli wanayofanya. Hivyo hujitafutia maarifa au hujiongezea. Kwa maana bila kuongeza maarifa unaweza kujikuta umebaki nyuma na shughuli yako ikawa imepitwa na wakati. Hivyo watu waliofanikiwa muda mwingi wanasoma vitabu, lakini pia kutafuta maarifa sehemu mbalimbali kama mitandaoni. Tabia ya tatu ya watu waliofanikiwa hujali afya. Yaani hao hujali kuanzia system za afya, vyakula gani ale ili kuupa mwili nguvu, vyakula gani avitumie ili kuepusha mwili dhidi ya magonjwa. Lakini pia watu waliofanikiwa hupenda kufanya mazoezi sana ili mwili wao usisumbuliwe na magonjwa, kwa sababu wanaamini mtaji wao mkubwa ni kuwa na afya njema. Wakati watu waliofanikiwa haiko hivyo. Watu ambao hawakufanikiwa au ambao hawajafanikiwa hawajali afya yao. System yao ya ulaji inakuwa ni ovyo, hawafanyi mazoezi, kwa hawajali afya ya watu ambao hawajafanikiwa. Nyingine, watu waliofanikiwa hawasumbuki juu ya kile wengine wanachofanya. Watu waliofanikiwa wanaamini kwamba endapo atasumbuka na kitu kingine ambacho mtu anafanya kitamuumiza, kitamjengea wivu wa kinafiki, wivu wa kipumbavu. Kwa hiyo anadili na mambo yake, anafuatilia mambo yake tu, hafuatilii huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Unakuta mtu ambaye hajafanikiwa anaulizia, yule rafiki yetu saizi anafanya nini, anafanya nini. Kwa hiyo unapofuatilia hivyo inaweza kuvunja moyo au ikakujengea chuki ambazo hazileti maana na zinakuzuia usifanikiwe. Lakini pia watu waliofanikiwa wanaona kila siku kama vile siku yao ya mwisho. Yaani kila siku hujitahidi kufanya kazi kama vile hawataiona kesho. Au huenda wanafanya kazi wakitarajia kwamba huenda kesho nikapata ajali au huenda nikapata dharura nikawa sina nguvu ya kufanya kazi. Hivyo hutumia nguvu zao nyingi katika uzalishaji. Hizo ndizo tabia za watu waliofanikiwa. Hivyo unapaswa na wewe kupractice hizo tabia ili ufanikiwe.